Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante. Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, leo hii tena nakuletea update nyingine exclusive ambapo hii inamuhusu Simba Diamond Platnumz, CEO wa WCB. Ni kwamba ndani ya mwezi uliopita ni kwamba kulikuwa kuna video imetoka ambayo ilikuwa ni ya Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, wimbo ulikuwa unaitwa Mwanza. Sasa wimbo ule ulifungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA, kutokana na madai ya kwamba ule wimbo ulikuwa umekiuka maadili ya nchi ya Tanzania. Sasa baada ya hapo ni kwamba siku chache zilizopita kulikuwa kuna video ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, ni kwamba ilikuwa inaonyesha viongozi wa serikali, wabunge wengi walikuwa wakiwa wanasherehekea ushindi wao ambao walicheza mechi dhidi ya timu ya Uganda, walikuwa wanacheza wimbo ule ule wa Mwanza ambao ulikuwa umefungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Sasa ile video ni kwamba baada ya kusambaa ikawa imezua gumzo sana, watu walikuwa wanaizungumzia sana. Na kupitia ukurasa wa Instagram sasa Diamond Platnumz, muhusika wa ile video, ni kwamba amedondosha update au amedondosha maoni yake juu ya hilo swala la kwamba wale wabunge kucheza ile video na vitu vingine kama hivyo. Diamond ameandika, nimepata taarifa kuwa kwenye mechi ya soka dhidi ya Uganda viongozi wetu wameshinda. Ushindi wao ni ushindi wetu sote. Nawapongeza sana na shukrani pia kwa sapoti yenu kubwa juu ya kazi zetu, japo natamani siku moja mashabiki zetu pia wapate walau uhuru wa kuimba na kufurahia nasi wimbo huu pendwa kama hivyo. Mwanza, hashtag Mwanza, hashtag Nyegezi. So hicho ndicho kitu alichoandika Diamond Platnumz. Anaonekana yuko calm and very humble. Amefurahi sana kuona kwamba viongozi wanashangilia ule wimbo, lakini pia ali request kwamba angependa sana pia ule wimbo uachiwe kwa watu pia wenyewe pia wawe wanashabikia na kushangilia na kufurahia wimbo ule kwa sababu watu wanaupenda sana. So unaweza kudondosha maoni yako hapo chini juu ya reaction ya Diamond Platnumz kutokana na hicho kilichotokea. Dondosha maoni yako hapo chini katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakayokuwa naiona. That's it. Kwa updates nyingine exclusive kama hizi, hakikisha unabonyeza subscribe button nyekundu hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya on this channel. Your boys out. You dig. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.